Yetu Bwana. Baba, tunakushukuru kwa yote Bwana. Jina lako liinuliwe na lipewe sifa. Baba, tunapoingia katika kipindi cha kusikia neno lako, Baba, tunakuhitaji. Baba, safisha mioyo yetu, safisha dhamira zetu Jehova. Baba, tupe mioyo iliyo misafi. Baba, tunaomba upate nafasi Baba ndani ya mioyo yetu Jehova. Baba, zungumza na maisha yetu, Baba, zungumza na hali zetu Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunasema ni asante. Baba, tunakabidhi mtumishi wako asubuhi ya leo anaposimama juu ya madhabahu haya, Baba, kuleta mausia yako Jehova. Baba, ukamwagilie mafuta, Baba, ukamtie kibali, Baba, ukamtumie jinsi upendavyo. Acha neno lako likalete ukombozi, acha neno lako likalete wokovu, acha neno lako likalete uponyaji, likalete tumaini kwa mtu asubuhi ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakutazamia ili Bwana ukatunenee, ili Bwana ukanenee hali zetu, ukanenee maisha yetu Jehova. Baba, ukatubadilishe Baba kupitia kwa neno lako katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu unaweza. Baba, tunanyamaza kimya Bwana, ili uzungumze nasi Baba, kusudi lako likatimie juu ya kila mmoja aliyeingia katika ukumbi huu, hata wale wote wanaotutazama katika jina la Yesu Kristo. Nasema ni asante, na ni katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba haya yote tukiamini. Amen, amen. Ningetaka tuweke mikono yetu pamoja tunapomkaribisha mzee wetu wa kanisa ili akaweze kutuletea neno la Mungu katika jina. Tuweke mikono yetu pamoja tunapompigia makofi ili aweze kutuletea mausia ya Mungu katika jina. Endelea kupiga makofi jameni, katika jina la Yesu. Karibu sana.
Thank you. Thank you. Basi nachukua fursa hii niwasalimie kanisa katika jina la Yesu. Hamjambo. Bwana apewe sifa. Nataka pia nichukue fursa hii niwasalimie hata wale wako kwenye mitandaoni asubuhi ya leo, wale wasikilizaji wetu, watazamaji wetu wazuri sana wanatutazama kila Jumapili, na wakaribisha katika jina la Yesu. Asante kwa Yesu kwa sababu ametupa nafasi hii ili tuweze kuneneana neno la Mungu kwa pamoja, na ninaamini tutabarikiwa. Bwana asifiwe. Leo my Reverend hayupo, ndiye mchungaji wetu kiongozi wa NCAE ya Elementaita, hayuko nasi leo, ameenda kwa safari ya kikazi. Na marafiki zetu wa mtandaoni, ninaamini tutakuwa naye Jumapili ili aweze kutuletea mafundisho zaidi. Kwa leo ni mimi nilisimama katika mwanya huo na amenipa kibali, hata ninamshukuru Mungu maana amenipa kibali pia kusimama hapa niwaletee neno la Mungu. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu sijakuja empty, yaani siko tupu, mimi siko tupu, nina Yesu moyoni. Haleluya. Nataka kusema asubuhi ya leo Yesu ni Bwana. Ninaendelea kumtazamia, ninaendelea kumngojea, ninaendelea kumpatia mkono wangu ili anielekeze. Sikuokoka zamani sana, lakini miaka michache imepita nilimpatia maisha yangu, nikamwambia Bwana, siwezi peke yangu, niongoze. Na amekuwa mwaminifu. Nimemwona hiyo miaka michache, nimetamani kuendelea ndani yake katika jina la Yesu. Vile maisha yanaendelea, vile tunapoendelea pamoja, ndivyo ninasikia akiwa mzuri zaidi zaidi, na ninatamani ushirika huo uweze kuendelea. Basi nataka niwaletee neno la Mungu mara moja ili tuweze kubarikiwa kwa pamoja. Na nataka niulize kanisa, nilitangaza Jumapili nikasema tangazo la kwanza kanisani liwe gani? Nilisema tangazo la kwanza kanisani liwe gani? Rudia tena. Yesu yuaja. Inaonekana neno hilo ndilo Mungu aliweka katika moyo wangu ya kwamba Yesu yuaja, na hilo ndilo nataka tugawane nanyi, hata marafiki zetu wa mtandaoni. Nataka nikwambie ya kwamba Yesu yuaja. Nina neno hilo tu ya kwamba tazama naja upesi. Hilo ni neno lililonenwa na Yesu na limehubiriwa zaidi ya miaka 2000 sasa, likahubiriwa na Paulo, likahubiriwa na kanisa la kwanza, na leo limehubiriwa na wahubiri wengi, na leo ninakumbushwa niwaambie neno hilo ya kwamba Yesu yuaja na yuaja upesi. Mwenyewe akasema Naja na ninakuja upesi. Bwana asifiwe. Maandiko hayo yako katika Ufunuo, tukiangalia sura yake 20, hapo ndipo nataka tutazame Ufunuo 22, na iko katika mistari mingi. Kwa mfano mstari wa 7 unasema, mstari wa 7, na tazama naja upesi, heri yeye ashikae maneno ya unabii wa kitabu hiki. Mstari wa 12 sura hiyo hiyo inasema, mstari wa 12 ama aya ya 12 inasema, tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Mstari wa 20 sura hii inasema hivi, yeye mwenye kushuhudia haya asema, naam naja upesi. Amina na uje Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haya ndio maneno nataka tujikumbushe wakati kama huu ambapo tunaona mambo yakiendelea na dalili zinaonyesha kwamba Bwana Yesu yuko karibu kurudi. Na niseme hivi, kitu kikubwa kabisa kile tunangojea sasa, kitu kikubwa kabisa kile kinangojea kutukia katika dunia ni unyakuzi wa kanisa, kile tunaita rapture. Na wengi hawaamini hivyo, wengi hawakubali kuna kitu kama hicho, wengi wanaona kama dunia inaendelea mamilioni ya miaka. Hata ukisikia wale wanahesabu mafuta yale yamepatikana chini ya ardhi, kama yale yetu yamepatikana Ngamia 1 na Ngamia 2 na Ngamia 3 kule Turkana, wanasema mafuta haya yatakaa maelfu maelfu ya miaka. Na watu wanapotazamia hiyo rasilimali kama hiyo, wanaona haiwezekani dunia itaisha, haiwezekani mambo yakakoma ghafla. Wanasema maisha yanazidi kuwa mazuri, maisha yanazidi kuwa bora zaidi kuliko jana, tunazidi na uvumbuzi wa teknolojia na sayansi, mambo mengi mazuri yanaongezeka katika dunia ambayo yanatusaidia katika kukusanyisha rasilimali. Na kwa hivyo wanasema dunia haiwezekani ikaisha. Hiyo huyo ni mwanadamu. Lakini Yesu mwenyewe akasema, tazama naja upesi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukio hilo ni kubwa kabisa ambalo litatendeka katika dunia. Sijui kama ni leo, maana maandiko yanasema hakuna ajuaye ni lini, hakuna ajuaye itatokea wakati gani, lakini itatokea. Hata Yesu mwenyewe akakiri akasema, mimi sijui, malaika hawajui, ila Baba peke yake ndiye anayejua wakati ambapo mwisho utatokea. Wale mitume na kanisa la kwanza walisema ni nyakati za mwisho. Hiyo ni same thing, ni kitu kile kile kusema Yesu anakuja. Na alipofufuka akasema, akaishi siku 40, akaonekana na watu wengi, akawaambia wanafunzi wake, mimi ninarudi nilikotoka, ninawaacha muendelee na niko pamoja nanyi hadi ukamilifu wa dahari, yaani mpaka mwisho wa mambo yote. Na tazama naja upesi. Bwana asifiwe. Sasa tunajiuliza kweli itatokea? Lakini nakuhakikishia maandiko yanasema heri mwanadamu, kila mwanadamu awe mwongo, lakini Mungu ananena ukweli. Mungu hunena yaliyo kweli. Mungu si mwongo, Mungu si mwanadamu. Mungu ni mkuu, Mungu ni juu ya kila kiumbe. Analonena ni kweli na amina. Kuna siku moja, mimi sijui ni lini, hata mimi sijui, hata wewe hujui, hata Yesu mwenyewe akasema ni Baba tu ajuae, hata malaika hawana habari ni siku gani. Mpango wote una Baba. Na akasema tutamuona in person, tutamuona Mungu vile alivyo. Tumekuwa tukimwimbia bila kumuona, tumekuwa tukimsifu bila kumtambua, tumekuwa tukitoa hata zaka zetu bila kujua huyu Mungu tunamtolea kwa kiasi gani, hatujui urefu wake, hatujui ufupi wake. Lakini kuna siku moja Yesu atasimama mwenyewe mbele zetu na ataonekana wazi wazi. Haleluya! Atakuja kwa nguvu, atakuja kwa utukufu, atakuja kwa mamlaka ya kibinguni, anakuja kuchukua bibi harusi. Bibi harusi ni kanisa, ni mimi na wewe.
Tuliokubali kuoleka, tuliokubali kupokea Yesu, wewe ndiye bibi harusi na yeye Yesu ni bwana harusi. Na bwana harusi yuaja kwa sababu ya bibi harusi, nalo ndilo kanisa. Je, kanisa tuko tayari? Yesu yuaja. Bwana asifiwe. Watu wanaishi ni kama Mungu hakuna, wanaishi ni kama Mungu hayuko, wanaishi ni kama kwamba Mungu hajali, wanaishi ni kama kwamba dunia hii wao ndio wenyewe. Lakini nataka nikwambie, dunia hii na mwenyewe aliyeiweka mbingu, aliyeiweka dunia, aliyeiokoa kanisa, aliyolitakasa kwa damu yake, yuaja kumchukua bwana bibi harusi. Bwana harusi yuaja kuchukua bibi harusi. Tuko tayari wapendwa? Bwana asifiwe. Hatujui itatokea lini, lakini hivi karibuni maandiko yanasema kufumba na kufumbua, kufushia kwa ritho. Karumbeta niko kau tuoyo tutwarwo rĩera-inĩ, tuwe pamoja na Yesu milele katika harusi ya mwana kondoo miaka 7 tukifurahia pamoja na Kristo. Watakaonyakuliwa ni kanisa, watakaonyakuliwa ni wale wako tayari, ni wale wamejiweka safi, ni wale wamejitakasa, ni wale wamekubali kuishi wakimfuata huyu bwana harusi. Na anasema ninakuja, I'm coming. Jesus is coming soon. Bwana asifiwe. Sasa hii soon, hii upesi ni kusema nini? Nilikuwa na tafakari neno hilo anaposema naja upesi, na nikaona kwa mwanadamu ni ngumu sana, haelewi, hatuwezi kuelewa. Lakini kusema naja upesi, niliona tafsiri nyingine inasema ni kufanya haraka bila kufungwa na mambo yoyote, bila delay ya namna yoyote. Yaani ako katika shughuli, akikamilisha tu mpango uliopo aje. Sio vile tunakuwa labda umeenda Nakuru unasema nimekuta duka haijafunguliwa, nimekuta mwenye store ile ambayo nilikuwa nataka mali hayupo, kwa hivyo nimekaa kusubiri. Hakuna kitu Yesu amekaa akingojea, yupo katika tu shughuli, na kwa wakati unapotimia, he is coming without any delay, anakuja bila kukawia. Kwa hivyo hii soon inamaanisha hakawii, hakawii, hakawii. He is coming without any delay. Bwana asifiwe sana. Yaani akimaliza tu shughuli, akimaliza tu yaliyomo, akimaliza tu mipangilio, maana wakati na muda ni vya Mungu. Akimaliza tu hayo, Bwana Yesu atakuja na utukufu, atakuja kunyakua bibi harusi. Bibi harusi nimesema ni mimi na wewe tulioitwa katika ufalme huu. So soon inamaanisha without any necessary unnecessary delay, yaani bila mambo mengi. Lakini nataka tujue jambo moja. Katika Petro wa pili sura ya 3, Petro wa pili sura ya 3, ningetaka tusome hapo ili itupe ufafanuzi zaidi. Petro sura ya 3 mstari wake wa 8, na tusome mstari wa 8 na wa 9 ambayo inasema, lakini wapenzi, msilisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja. Mstari wa 9, Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Hivyo wanadamu anasema ni kukawia, na Mungu anatueleza katika maandiko haya matakatifu ya kwamba kwake siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo Bwana hajakawia, kile amefanya ni mvumilivu, anatuvumilia kila mmoja wetu. Bwana asifiwe. Nitafurahia neno la kiongozi aliyekuwa anatuongoza ibada akasema, Mungu alivumilia ili mimi na wewe tupatikane, akavumilia msalaba. Na hata sasa ndivyo Mungu amefanya, ametuvumilia, amevumilia kila mmoja wetu ili tusipotee, lakini kila mmoja wetu afikirie toba, afikirie mahali anasema, nimeona dhambi zangu, nimeona ubaya wangu, nimeona kutosamehe kwangu, nimeona hatujapatana vizuri na Yesu, nataka Yesu nitengeneze. Amevumilia ili kila mmoja wetu afikirie Mwenyewe. Kwa hivyo Mungu amejaa uvumilivu, Mungu amejaa subira. Haleluya! Hebu fikiria wewe ambao umeokoka mwaka huu na wako wale waliokoka mwaka huu, si labda hata wewe mtandaoni umeokoka mwaka huu, si labda hata ndugu yangu umeokoka mwaka huu. Bwana asifiwe. Hebu fikiria kama Mungu angekuja 2018, wewe ungekuwa wapi? Haya, wewe unasema mimi nilikuwa nimeokoka, na kama angekuja 2017, wewe ambao umeokoka 2018 ungekuwa wapi? Unasema hata 2018 ilikuwa 2017 ilikuwa nimeokoka, na kama angekuja hapo awali kabla wewe hujaokoka, unajua miaka uliokoka, unajua miezi ambayo umeokoka. Kama Yesu angekuja hapo awali, ungekuwa wapi? Si ungekuwa umepotea? Si ungekuwa wewe haupo? Si ungekuwa wewe sio bibi harusi tena? Lakini tunashukuru Mungu amevumilia, amevumilia, hata sasa bado anavumilia ndugu zetu, anavumilia dada zetu, anavumilia wapendwa wetu ambao wengine bado wako dhambini, wengine ni wazee wetu, wengine ni watoto wetu, wengine ni dada zetu, wengine ni wapendwa wetu, bado wako dhambini. Mungu wetu bado amewavumilia. Mungu ni mvumilivu. Haleluya! Sio kukawia, sio kukawia, lakini anataka wengi wengi iwezekanavyo, na ikiwezekana kila mtu. Haleluya! Kila mtu aweze kuingia katika ufalme huu wa milele. Mungu ametuvumilia. Kungojea kwake ni bado mipango yake. Anaona huyo, anaona huyo mwingine, anaona jirani yako, anaona huyo mwingine, hata anakuona wewe ambaye bado hata kanisani, lakini ushirika wako na Mungu ni waziwazi, haujashikamana vizuri, bado amekuvumilia. Mungu wetu asifiwe sana. Wapendwa, nimekuja kusema Yesu yuaja upesi. Ni vizuri Mungu anapotuvumilia sisi tusikae nasi bila uvumilivu, tusikae kama watu hawajali, tusikae kama watu wanaona dunia ni mwisho na tumefika, tuko sawa, haina haja sasa nimeingia kanisani, wacha nikae jinsi nipendavyo. Mungu anatuvumilia, anataka tuendelee, anataka tuwe wasafi, anataka kila mmoja afikie hii kitu inaitwa opportunity ya kutubu, opportunity ya kugeuka kwake. Bwana asifiwe. Mungu ametupa hiyo nafasi. Si Mungu ni mwema? Haleluya. Tusalimiane kanisani, tusalimiane mtandaoni. Haleluya. Yesu yuaja upesi. Nilisema wale kanisa la kwanza walisema ni siku za mwisho, na wakaandika maandiko ya kutukumbusha hayo. Nataka tusome katika Luka 12, Luka 12 ili tuelewe vizuri neno hilo. Luka 12, Luka sura yake ya 12, tusikie zaidi maandiko yanavyosema juu ya kurudi kwake Yesu na tujue jinsi ya kujiandaa. Basi Luka 12 maandiko yanasema hivi, mstari wake wa 40. Uko pale ndugu yangu? Naam, inasema, nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msiodhani ndipo ajapo mwana wa Adamu. Mtumwa mwaminifu au asiye mwaminifu. Inaendelea inasema, Petro akamwambia, Bwana, mithali hiyo umetuambia sisi tu au watu wote pia? Hebu sikiliza, narudia. Nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msiodhani ndipo ajapo mwana wa Adamu. Saa tusiyodhani ndipo ajapo mwana wa Adamu. Akasema, nanyi jiwekeni tayari. Haleluya. Leo nimekuja kuwaletea ujumbe ya kwamba tujiweke tayari, maana Yesu yuaja upesi. Na katika mpango wake Yesu haikawii. Yeye amekuwa tu mvumilivu. Mpendwa dada yangu, ndugu yangu, msikilizaji, mtazamaji wangu, tujiweke tayari, maana yeye yuaja. Saa tusiyodhani. Hatujui kama itakuwa usiku, hatujui kama itakuwa asubuhi, hatujui kama itakuwa wakati gani, maana hakutatokea matangazo. Yaani wakitangaza msikie wamechukua labda sijui tarumbeta wazunguke Kitangwani. Tumeona wakati tuna kitu hapa ama mambo muhimu, hata kwingine wanachukua vibandiko, matangazo Makaratasi yanaweka ukutani, matangazo kwenye redio, matangazo mahali popote, na unasikia tunaambiwa kutakuwa na mkutano mkubwa, labda rais wa Jamhuri ya Kenya atahudhuria sehemu fulani, na inatangazwa na kila mtu anasikia kwa redio, anasikia kwa runinga, anasikia kwa matangazo ya vibandiko kwenye ukuta za miji na kila mahali. Haitakuwa hivi. Bwana asifiwe. Ingawa Mungu ametupatia dalili ambazo nimewaambia zimeonekana waziwazi: njaa, mapigano, watu kukosa kutii, watoto kuharibika, mambo mengi tumepewa tu dalili na leo zinaonekana. Ni wakati wetu wa kujiweka tayari. Maandiko yanasema nani? Haleluya. Sio wengine wanaambiwa, ni sisi. Nani? Sema mimi ndiye ninayeambiwa. Bwana asifiwe. Nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msiyodhani ndipo ajapo Mwana wa Adamu. Nataka tusome, tuendelee kidogo, tuangalie katika Luka 21. Tuteremke kidogo, tulikuwa sura ya 12, twende sura ya 21 mstari wa 34. Luka 21 mstari wa 34. Tuangalie hapo tena. Kuna maandiko ambayo ningetaka tusome na tuyaone. 21 mstari wa 34 inasema hivi: basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo. Mstari wa 36, basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za Mwana wa Adamu. Bwana asifiwe. Kuna neno la kujiangalia wewe mwenyewe, wirore, wimenyerere. Wewe mwenyewe ujiangalie, ujitazame, uone jinsi unavyoishi, uone jinsi unavyotembea, uone jinsi unavyonena, uone jinsi maisha yako yalivyo. Una nafasi ya kujiangalia. Haya ni maonyo ya Biblia, haya ni maonyo ya Mungu wetu ya kwamba tujiangalie mioyo yetu, tujiangalie mioyo yetu. Kwa nini? Maana tunaweza kulemewa na ulafi. Ulafi ni dea dea. Ukiangalia hali ya chakula siko mwezi wa Disemba, chapo ni nyingi, karamu ni nyingi, sherehe ni nyingi, watu wanakula, watu wanalemewa. Na ulafi unakuwa ni mwingi, ulevi ni mwingi, hata wengine hawajakunywa Disemba hii ndio wataonja mara ya kwanza. Mtu hajawahi kuonja pombe tangu azaliwe, lakini kwa sababu Disemba imeingia na kuna hizo sherehe kila mahali, ulafi, ulevi, wengine wameonja. Hata watakatifu wengine, watu wameokoka, wamesafishwa na Yesu na damu yake, wamewekwa wakfu. Ni bibi harusi, wanaondoka tu. Chupi anasema ndugu yangu hayuko, mhubiri hayuko, sasa sioni mtendakazi wa kwangu, hata yule shemasi simuoni. Anapenya polepole nyuma ya nyumba, anaingia kwenye ulevi, anaonja kitu na anakuja amejipanguza, anasema twende Sayuni, twende. Sasa jamani, unaogopa nani wewe? Unajua Yesu ni nani? Ni wapi asikoona? Ni wapi unaweza kujificha kwake? Si useme tu mimi sitaki kwenda mbinguni, acha nikakunywe. Kama unasema hivyo ni sawa, maana tumesomaje? Anakuja na ujira wake, anakuja kumlipa kila mtu matendo yake yakiwa mazuri ampatie uzima, yakiwa ni mazuri kama yale tumeelezwa hapa ya kwamba Suleimani akatoa ng'ombe 1000 pa akatoa, maana alikuwa ameamua kwa Mungu. Kama wewe unaona hutaki hiyo, siungojee utalipwa deni lako. Lakini ninaomba leo Mungu atusaidie tujiangalie mioyo yetu, tusilemewe na ulafi, tusilemewe na ulevi. Sisemi kula ni vibaya, naweza kula lakini kula kiasi. Mpaka wengi wanapotea, hawaulizi hii sherehe ni ya nini. Wanaingia kwa sherehe zingine zinaabudiwa miungu, wanaingia huko maana ni chakula. Si ni nyama tu. Anateremsha nyama yoyote, anateremsha kila kitu. Miratina iko hapo, anateremsha pombe, ndio mpendwa wa namna gani? Usilemewe na ulevi. Haya ni masumbufu ya maisha. Kuna Masumbufu mengi ya maisha, shughuli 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 shughuli, mpaka unaambia Mungu, si Mungu unanielewa tu ya kwamba uliponipatia ile kagari lazima nikae naye niangalie, watu wataniibia pesa pale, lazima nitembee na gari. Kwa hivyo unielewe tu, nitatumana sadaka iende kanisani, lakini mimi sihudhurii, maana you know God, I am very very busy. Please, please, please bear with me. I am very busy. Kwa hivyo sipati nafasi ya kanisani, lakini labda nitapata mwezi ujao Januari, tukiingia Januari. Unajua kipindi hiki Mungu kuna fedha nyingi, ni kuoya kuoya. Kwa hivyo forgive me Lord, nitakuja Januari. Usumbufu wa maisha, maisha haya yamelemea watu wapendwa, mpaka ushirika watu hawako, mpaka kanisani watu wanapungua. Mpaka nikasema siku nyingine, kuna mwaka nilisema tusifunge, watoto wamefunga ndio shule Disemba. Siku hiyo tulikuwa tukifunga mwalimu. Sasa msifunge wapendwa kanisani, wacha tuje tu, maana ni wakati wetu wa kuomba. Na ninashukuru Mungu kwa sababu ya kanisa hili tumepewa nafasi ya kuomba kila asubuhi saa 10 1 hour. Tumepewa nafasi ya kuomba kila jioni, every day. Tumepewa nafasi ya kuomba kila Jumapili asubuhi. Tumepewa nafasi ya kuomba katika shirika zetu ili tujiweke tayari. Leo utalaumu nani ukikosa mbinguni? Utalaumu nani ukikosa mbinguni? Hata neno hili linakujia wewe ili uweze kujiweka tayari. Jiangalieni mioyo yenu jinsi wa Disemba ama Januari ama sherehe zingine zozote, wewe unasukuma tu na njaa mpaka hakuna hata sasa hivi nikiuliza wangapi wameomba mwaka huu, sitaki kuuliza. Wangapi wamejifunga akasema sitakunywa chai, sitakula nyama, sitakula ugali, ili niweze kupiga magoti yangu niwaombee dada zangu, niwaombee wenye shida. Ni wangapi? Labda ni wachache sana. Sitaki kuuliza hiyo, wewe mwenyewe unajua. Lakini Mungu anasema tukeshe tukiomba. Njia moja ya kukesha ni kuomba. Unakaa kwa Mungu, ukimkaribia Mungu kila wakati, unasikia una nafasi ya kukaribia Mungu na kumwambia Bwana niandae, maana umekuwa mwaminifu, umekuwa mvumilivu, ninajua Mungu unanivumilia, nisamehe, nitakase, na unaendelea pamoja na yeye. Bwana asifiwe. Haleluya. Tupigie Bwana Yesu makofi. Maana Mungu ni mvumilivu, Mungu huvumilia ili kila mmoja wetu apate uzima wa milele. Sitasoma hii, lakini wacha nitaje tu. Andika Mathayo 24:36. Mathayo 24 sura aya yake ya 36 inasema hivi. Mathayo 24 verse 36 inasema hivi: siku ile na saa ile hakuna aijuaye, kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kama vile siku zile watu walivyokuwa wakila na kunywa na kuoa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue, hata gharika ikaja ikawachukua wote. Ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Ngai Mungu atusaidie jamani. Bwana asifiwe. Maana hakuna kitu kitakatika, maisha itakuwa inaonekana ni kawaida. Watu hapa tunatangaza kazi za kuoa na kuolewa. Ukienda nje unakuta kuna kazi inaendelea kama kawaida, watu wanalima, watu wanapanda, watu wako shuleni. Hivyo hivyo ndivyo ilivyokuwa wakati wa Nuhu, mpaka gharika ikaja wasitambue. Biblia inasema hawakutambua ya kwamba gharika sasa yaja. Ingawa Nuhu aliwahubiria miaka 120 nadhani 120 years, mzee peke yake akisema jamani, anasimama kwenye kijiji kama hiki anasema jamani, kutatokea gharika, mvua itanyesha, Mungu ataangamiza watu na maji na mvua, tukuje tujenge safina ili tujiokoe. Watu wanacheka wanasema, ili gare gaka getagwo Nuhu gatiguaga wega, inawezekana ni kichaa. Ni kichaa. Ni wapi mliona mvua imenyesha ikafunika dunia yote, hata milima ya Eburu, hata milima ya Mau? Wachana na mzee, twende shughuli, twende shughuli, busy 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 busy, kula na kunywa, kuoa, kuolewa, sherehe, Christmas, miaka mpya, sijui nini. Maandiko Mvua ikaanza kunyesha, gharika ikawapata wasitambue, ikawachukua wote. Mungu atusaidie tusichukuliwe na shetani sote, lakini tutambue kuna kuja kwake mwana wa Mungu, na sisi tutakaa tukijihadhari, tutakaa tukijiangalia, tutakaa tukijilinda mioyo yetu na maisha yetu. Bwana asifiwe. Njia moja ya kujiandaa ni kukaa ukifanya ile kazi ambayo Mungu amekuitia kufanya. Bwana asifiwe. Wengine Mungu amewaita wawe wainjilisti, wengine Mungu amewaita wawe wahubiri, wengine wameitwa ili washikilie mahali fulani katika nyumba ya Mungu. Njia moja ya kujiandaa ni kujiweka tayari na kuendelea na kazi hiyo bila kupungukiwa. Maana tena hatuwezi kukaa chini tuseme si ilisemekana, wacha tuketi chini, na unaketi ati Mungu akupate tu sababu anakuja. Wewe ndio kwenda maono mengi, ndio kwenda gwetanga. Hatutaki kujishughulisha na mambo mengi, unataka tu kukaa utulie. Sio hivyo. Lazima kama unangoja Yesu ukae ukifanya kazi ile Mungu aliyoanza ndani yako, kile kipawa amekupatia, endelea kukifanyisha kazi, na hapo ndipo utapata thawabu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hatukosi kufanya kazi, tunaendelea na kazi Mungu aliyotupatia, tunaendelea nayo kuimalizia, maana hiyo ndio kumngojea Yesu. Jambo la pili, tudumu katika maombi, tudumu katika kukesha, tudumu katika siku zote. Jisikie unamtafuta Bwana Yesu. Moyoni mwako kuna ile hamu ya kumtafuta Yesu. Usiwe mpumbavu kama wale wanawali watano, watano wajinga ama wapumbavu na watano wenye hekima. Wenye hekima walifanya nini? Wacha niwakumbushe tu. Wale watano wenye hekima walibeba taa zao, wakasema inawezekana bwana harusi akawie. Kwa hivyo akikawia tutafanya nini? Wacha tujaze taa zetu mafuta na tubebe mengine kwa chupa. Kwa hivyo walijaza taa zao mafuta na wakabeba mafuta mengine extra ya ziada kwenye chupa. Kwa hivyo usiku ukaendelea, ikakawia, na kweli ilikawia vile walidhania. Basi bwana harusi alikuwa anakuja usiku wa manane, na walikuwa na wakati mzuri, maana ni taa zao tu waliongeza mafuta na wakaingia kwenye harusi. Wale wapumbavu walisema haiwezekani. Ndio hiki waikaliwo nginya thaa 6. Gũtirĩ, hakuna, wacha hii taa zinatosha, hii mafuta ni mingi. Wakaweka tu mafuta kiasi kwenye taa, wakasema inatosha. Na kumbe bwana harusi alikawia. Wakati bwana harusi anaitana usiku wa manane, saa 6 usiku, wanasikia tarumbeta na uihoi, nderemo na vifijo. Wakatokea, wakakuta taa zao zimezimika. Wakaenda kuomba wengine, wakaambiwa no, hatuwapatii mafuta, nendeni mkanunue. Na walipoenda kununua mafuta, kurudi, watu wameingia kwenye harusi na mlango umefungwa, hawana nafasi. Mungu atusaidie tuwe watu wenye hekima, tubebe taa zetu zimejaa mafuta na tuna mafuta extra, mafuta maroho. Haleluya, Bwana asifiwe. Ya kwamba hata kama atakawia, maana hatujui program ya Mungu, hatujui program ya Mungu, lakini tunajua anakuja upesi, hakuna delay, anakuja. Kwa hiyo tuko tayari, tuna mafuta ambayo inatosha kwenye mioyo yetu na tunabeba hata neno la Mungu. Sisi tunabubujika tu mafuta, tunaweza kumngojea hata usiku wa manane. Bwana asifiwe. Haleluya. Uko tayari? Uko tayari? Ninakumbuka malaika akiwaambia wale kina mama waliokimbia asubuhi kwenye kaburi la Yesu. Wakauliza wale watu. Wakawauliza. Okay, sio kaburi la Yesu. Ni pale mlimani ambapo Yesu alipaa kwenda mbinguni. Sio kwenye kaburi, sorry, samahani, ni pale kwenye mlima ambapo Bwana Yesu aliinua mikono yake akatwaliwa mpaka wingu likamfunika. Majamaa wakabaki wakiangalia juu. Oh, imeadie, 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 ameenda, ameenda, amepaa huyo, akaenda. Mara ghafla malaika akatokea hapa chini yao akawaambia, jamani, kwa nini mnazubaa mkiangalia mbinguni? Huyu Yesu ambaye mmemwona akienda na akiondoka, vivyo hivyo ndivyo atakavyokuja wakati utakapotimia, na atakuja hivyo hivyo. Kwa hivyo don't zubae, usizubae, ingia kazini, endelea na kazi, shughulika sasa. Haleluya, Bwana asifiwe. Kama ningekuwa wewe sasa, ningesema kutoka leo nitafanya kazi kwa kila bidii, kwa kila juhudi zangu zote, ili Nitekeleze yale Mungu ameweka mbele yangu. Hiyo ndio kujiweka tayari, na nikae nikikesha na nikae nikimngojea na mafuta yangu kwenye taa na kwenye chupa. Bwana asifiwe. Kanisa, Mungu aweke tayari. In the name of Jesus. Sema mimi nitakuwa tayari kwa sababu ya kuja kwa Yesu, kwa sababu ya kunyakuliwa bibi harusi, katika jina la Yesu. Haleluya. Nataka tuombe tu, inamisha tu uso wako ili tuweze kumshukuru Mungu. Haleluya. Na wewe ambaye uko mtandaoni, labda hujapokea Yesu kama Mwokozi, labda unasema hata mimi ningetaka niingie mbinguni, ningetaka kuokoka, ningetaka kutakaswa, ningetaka kumfahamu Yesu. Rudia maneno haya nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, nimekutendea dhambi, naomba unisamehe, naomba uniokoe, naomba unifanye mtoto wako. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, ili Bwana siku utakaporudi nipate nafasi ya kuingia mbinguni. Asante Yesu kwa sababu ya kuniokoa. Wewe ni Bwana wangu siku zote za maisha yangu. Asante, pokea sifa na utukufu. Bwana bariki mtazamaji wangu huyu, ukambariki, ukamuinue, ukamtenda mambo mema. Asante kwa sababu ya kumtakasa, asante sababu ya kumwokoa. Mdumishe katika neno lako. Utakaporudi Bwana Yesu, usimsahau, umnyakue pamoja na watakatifu wengine katika jina la Yesu. Nakushukuru kwa ajili ya kila mmoja, wabariki, na ni kwa jina la Yesu naomba na kushukuru. Mungu akubariki mpendwa, hadi wakati mwingine. God bless you. Amen.